PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Karibu UhondoTV, karibu nikujuze yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo katika kipindi cha Uhondo Magazetini, ikiwa leo ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021, tukiwa ukingoni kabisa kumaliza mwaka 2021 na kukaribisha mwaka 2022. Ninalo gazeti la Mwananchi lenye limeandika kilio katiba chapata sauti mpya, Askofu Munga ahoji ugumu uliopo kurejea maoni ya tume ya Jaji Joseph Warioba, asema kwa jamii inayoangalia mambo kwa usawa alistahili kuzua mkorogano. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi. Bila haya 2021 isingekuwa hivi, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 6 na 7 katika gazeti hili la Mwananchi. Kibano kipya wadaiwa NHC, imeandika hivi pia gazeti la Mwananchi. Lakini kisa cha mganga aliyebaka mgonjwa, habari kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3. Mwanamke mwingine akutwa ameuawa, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Mwananchi. Nikikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika mapenzi yalivyo kiini cha ugonjwa wa akili, daktari bingwa Muhimbili achambua ukubwa wa tatizo, wazee wasio na wenza vinara wa ubakaji, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 hadi wa 10. Ndugu makaburi yanayohamishwa Vingunguti wazidi, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. NHC yaja na vitasa janja kuwabana wadaiwa sugu. Ajira 2094 kumwagwa ujenzi reli ya kisasa Mwanza Isaka. Waziri atema cheche uchafu masoko Dani, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Marufuku kuwavua samaki aina ya kasa visiwani Zanzibar, habari kamili ukurasa wa 17. Habari utaipata kwa undani zaidi. Mbaroni akituhumiwa kuwa na picha za wafu, ukurasa wa 2, habari kwa undani zaidi. Yanga Dodoma Jiji hapatoshi, ukurasa 24, habari kwa undani zaidi. Nikiachana na gazeti la Nipashe, nikikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika mkopo wa World Bank warejesha 3,000 shule, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. SMZ yapiga marufuku uvuvi wa samaki kasa, ukurasa wa 19, habari kwa undani zaidi. Wachimbaji sasa kusaini wanapoingia mgodini, ukurasa wa 8, habari kwa undani zaidi. Charles Hiradi mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Zanzibar, ukurasa wa 8, pia habari hii utaipata kwa undani zaidi. Serikali ya kusanya bilioni 60 kodi ya ardhi, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Wanafunzi hao wenye umri kati ya miaka 13 hadi 21 wataanza kurudi shuleni Januari 17, imeandika hivi gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mauaji ya kutisha yaliyotikisa mwaka 2021, habari kwa undani zaidi ukurasa wa 3. NHC kufunga vitasa janja kudhibiti wadaiwa sugu, ukurasa 12, habari utaipata kwa undani zaidi. Mfanyakazi TRA adaiwa kuuawa na mumewe, habari kwa undani zaidi ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikikamata gazeti la Uhuru Vijijini lenye limeandika SGR kuandika historia mpya, habari inapatikana katika gazeti la Uhuru Vijijini. Asilimia 25 ya ardhi nchini ndiyo pekee iliyopimwa, ukurasa wa 5, habari kwa undani zaidi.
Wengi waendelea kuunga mkono serikali kukopa ujenzi wa miradi, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Uvinza hatihati kukamilisha ujenzi wa madarasa leo, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Vivutio vya kustajabisha duniani, hifadhi ya Nyerere. Mzee wa miaka 82 amburuza mtalaka wake mahakamani, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Kunako gazeti la Jamvi la Habari lenye limeandika Rais Samia ana nia njema na Tanzania yetu, kada CCM wasema hivyo, ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Agizo la Rais maji na manga laanza kutekelezwa, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Ni mwendo wa msako kodi ya ardhi wadaiwa NHC, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Waitara ataka mgambo JKT kukagua wanaozidisha nauli, ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Charles Hilary ateuliwa mkurugenzi mawasiliano Ikulu Zanzibar, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Nikitamatisha Uhondo magazetini na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku lenye limeandika wadaiwa kodi NHC kufungiwa nje ndani, ni baada ya kubuni vitasa janja ambavyo kodi ya pango ikimalizika vinajifunga vyenyewe, vitafanya kazi kwa mujibu wa sheria na shirika. Ukurasa wa 4, habari hii utaipata kwa undani zaidi. Wakulima wafugaji wapimana ubavu tena, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Vwawa yasimama maziko ya Askofu Mwanisongole, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Majira. Gazeti hili la Majira ndilo ambalo linanifikisha tamati Uhondo magazetini siku hii ya leo. Endelea kufuatilia Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.